Bwana, leo kwenye iftar ambayo imeandaliwa na TZ Sweetheart WEMA SEPETU, mmoja kati ya watu ambao wamealikwa leo hapa ni mwanadada mrimbwende, mwanamitindo, mwanamuziki, majina yote yake anaitwa HAMISA MOBETTO. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yes.
Sasa hivi ni salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salama.
By the way, futari
Mbona umeitikia
Mbona
vipi?
kinyonge sana hivi?
kinyonge hivyo?
Alaikum salam.
Au umeshiba futari?
Eh?
Mhm.
Mashallah, mwenye hongera bwana kwa kufika leo kwa rafiki yako kwa muda mrefu.
Futari vipi bwana?
Rafiki wa hivi mmekuwa washikaji kwa muda gani?
Muda mrefu tu.
Miaka mingapi hivi?
Mingi.
Kama 10.
I guess, yeah.
10 10.
May, no, inaweza ikafika. It's possible, yeah.
Inaweza kufika.
Okay.
Mm.
Sawa, unajisikiaje leo kuwepo kwenye iftar ya dada yako ama rafiki yako, I think kama sijakosea?
Najisikia vizuri sana. Chakula kilikuwa kizuri, nimekula, nimeshiba. Mm.
Labda kwa Hamisa vipi mwaka huu? Bado siku kama mbili tatu I think.
Mm.
Lakini Hamisa hajaandaa iftari, labda mwaka huu umepita au uliandaa kimya kimya dadangu?
Mimi natoaga, unajua sadaka, sio kikubwa sana lakini nachojaliwa, lakini tu ni tofauti kidogo, yeah. Kila mtu ana njia zake. Yeah.
Yeah, kabisa kabisa.
Mm.
Okay, sawa. Hamisa, umependeza, bila shaka ni Mobeto Styles ndio amehusika.
Oh yeah. Yes. Yeah.
Sawa. Complication huwa ziko vipi unapotaka kutoka alafu brand yako ndio inatakiwa kukuvalisha? Ni wewe mwenyewe unasimama pale au kuna madesign ambao wanahakikisha kwamba bosi wetu anatoka amependeza vizuri?
Mostly ya nguo ambazo navaa huwaga zinatoka katika kichwa changu, lakini pia pale dukani kwangu Mobeto Styles kuna stylist, kuna mafundi, kuna watu wengi ambao wako vizuri sana katika kazi yao. Kwa hiyo hata kama nikiwa sipo, let's say nimesafiri, natakiwa kurudi na kinahitajika kitu cha haraka, wanafanya tu vizuri. Ni watu ambao wako very good katika kazi zao.
Okay.
Yes.
Sawa. Tunafahamu kama ulivyosema wewe hapo, wewe na Wema urafiki wenu ni wa muda mrefu, si ndio?
Yes.
Lakini kama utagundua vizuri, baada ya juzi Wema kupost akiwa amevalishwa na WEMA SEPETU, Wema kupost amevalishwa na Mobeto Styles, imekuwa ni kama vile watu wamekuwa kumbe sisi tunapanikishwa bure tu kwenye mitandao ya kijamii, inawezekanaje kitu kama hiki na hiki na hiki? Unadhani kwa nini mashabiki walikuwa naamini kwamba nyinyi mko fresh? Kuna kipindi yes.
Au kwa nini wanaamini mpaka sasa?
Mimi kusema kweli, swali hapo alikuwa nasemaje?
Yaani swali ni kwamba mashabiki walikuwa mara ya kwanza kuwa na tetesi kwamba wewe na
Oh, okay, now I get it now. I remember.
Umeelewa?
Mimi sijui kwa kweli zilitokea wapi, lakini mimi unajua mimi pia sio mtu wa kuposti sana nikiwa na watu. Social media zangu nyingi nadhani zimejaa tu kazi. Kwa hiyo lifestyle kidogo huwa ni chache sana, na labda nikipost labda ni watoto. Kwa hiyo hata mashosti sidhani kama mnanionaga nina mashosti wengi ama na post watu wengi, lakini mtu ambaye Mwenyezi Mungu alinijalia ya kuwa na mawasiliano mazuri na watu na kuwa ukaribu na watu wengi tu, lakini mimi sio mtu wa kila kitu kukiweka huko katika dunia, yani katika ulimwengu wa social media. Yes.
Okay, pengine unadhani kwamba ule ukaribu wa kuonekana kama vile ilivyo sasa hivi ulitokana na levels zilikuwa ni, of course Wema umemkuta kwenye game hii, si ndio? Ule mlikuwa karibu sawa. Inawezekana wewe ulikuwa rafiki yake ila yeye sio rafiki yako. Tunasema hivyo, yani kwamba zile levels zilikuwa tofauti, ndio maana tukumuona Hamisa yupo karibu na WEMA SEPETU, ila kwa sasa Hamisa level yake ni
Hapana.
Level ni moja.
kubwa naye.
No, hakuwahi kunibagua, not even once.
Sio kukubagua, automatically utokeaga.
No, mimi huwa mimi ananifahamu hata sianza hizi habari za social, nini za mitandao, sijui za usanii, ananijua kitambo sana.
Kuwa star kwa in short.
Yani ananijua yani since way back huko tangia sijui ndo namaliza shule na vitu kama hivyo. Lakini mimi, yani mimi ndo huwaga sipendi sana kujichanganya, yani hivyo. Kwa hiyo yani mara nyingi hata shughuli na alikuwaga shughuli nyingi sana, lakini saa ingine labda ubize, kazi, familia nakuwa nashindwa.
Okay.
Yes. Na mimi huwaga mnanijua mimi ndugu yenu huwaga naogopa sana camera.
Mimi nataka kufahamu jambo moja.
Kwa hiyo nikiona sehemu tu napo kutakuwa kuna makamera mengi nakuwa naishiwa nguvu.
Okay, sawa.
Yes, hata leo nilikuwa sijui kama mko hapa. Yeah.
Anyway, mi swali langu ni kwamba anyway, ingawa tunafanya interviews na nini, sio mbaya pia kutangaza na sio mbaya.
Uzuri unamchanganya.
Vipi wazee, mbona mnacheka?
Mbona eneo nyingi? Mbona eneo nyingi?
Ai, unamwangalia.
No, yani swali langu ni kwamba kuna watu wanatamani pengine labda kumfikia HAMISA MOBETTO. By the way, tunaona pia unafanya biashara ya nguo. Wengine wanatamani hata kufika dukani kwako, location hawaijui.
Duka langu liko Makumbusho, nyuma kidogo ya jengo la Mwanga Towers. Ninashukuru Mwenyezi Mungu, actually wateja wangu wengi sana wanapajua pale, na nimeanza muda mrefu kusema kweli hii biashara ya uuzaji wa nguo na vitambaa, na namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri sana sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la heri. Kwa hiyo ningependa tu kuwashukuru wateja wangu na asanteni sana kwa kunisupport na muendelee kunishika mkono na kuniunga. Mimi I'm very happy.
Kwa biashara yako labda kima cha chini kwa mtu ambaye labda anatamani kuja kuvaa nguo yako.
Kwanza kabisa mimi nauza nguo na vitambaa. Yaani nguo ninazovaa mimi kama hii ina kitambaa pale. Kwa hiyo nguo, vitambaa vyangu vinaanzia katika bei ya 3,500 ambayo naamini Mtanzania yani hata wa chini anaweza aka afford.
Chini.
Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu na pia biashara yangu imeweza kuniweka karibu sana na watu. Ya kuniweka karibu sana na watu. Biashara yangu imeniongezea pia umaarufu kwa sababu wateja ni wengi sana. Wengine wanakuja pale wanatoka huko mbali wanafika pale, so for which I'm very namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sawa.
Okay.
Mimi swali langu hapa Ricky kidogo, kwenye mambo ya mitindo kidogo natoka huko. Mimi naingia kwenye sanaa. Wewe ni msanii of course.
Na usiongee lakini mambo ya kinanilio huu mwezi.
Na no, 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 no. Wewe ni msanii na tunajua juzi TMA imetangaza category kwenye tuzo mbalimbali.
Hivyo.
Yes, zimeshatangazwa na tunajua umefanya vizuri kwenye mziki, lakini hatujaona pia ukiwepo, na tumeona malalamiko ya wasanii wengi sana.
Okay. Oh. Wamelalamika.
Kwamba watu wamewekwa ambao hawakustahili. Shishi inawania kwenye tuzo ya msanii bora wa kike kwa mwaka huu.
Ah, mimi sina malalamiko yoyote kwa kweli. Sina malalamiko yoyote. As I said before, me I do music for fun. It's a hobby and sioni pia kama na maisha marefu sana kwenye mziki. And so I feel like mimi I believe kwamba watu wote ambao wapo katika hiyo sekta wanajua wanachokifanya. So kama kuna upungufu wa hapa na pale, nadhani wanabidi tu wasanii ama mtu ambaye analalamika aweze kuwasilisha katika sekta maalum na wakae chini waone jinsi gani watasolve, na huenda pia wao wakawa wana sababu zao. Mimi sijui chochote kusema kweli, actually ndo nasikia hapa kwa sababu pia situmii muda mwingi sana kuingia katika mitandao.
Hujui kama tuzo zimetangazwa?
Sifahamu, nisiwe mnafiki, sifahamu.
Okay.
Yes, yani sijui na mimi maisha yangu yani mara nyingi nikiingia social media na post kazi zangu na kutoka. Cause kwanza maisha yangu hivi ya kawaida yako busy. Yes, kwenye biashara, kwenye watoto, kwa hiyo yes.
Kwa maana hiyo
Zamani nilikuwaga na spend sana muda sana kwenye social media, lakini siku hizi ni mara chache sana.
okay. Sawa.
Yes.
Unataka kuquit kwenye muziki?
Sidhani kama nilikuwa pia na muda mrefu, yani sidhani, yani I don't know, lakini for me, as I told you before, yani for me it was just a hobby.
Okay.
Yani nishasema hii mara nyingi sana, yeah.
Kuna vikwazo unakutana navyo labda kwenye muziki mpaka uanze?
Not really, not really.
Okay. Na
Yeah, not really. Yeah, it's just fun. It's something that I do for fun, so I don't believe kama kuna vikwazo ambavyo naweza nikavipata nikashindwa kuvihimili.
ulipanga labda nitafanya muziki kwa miaka kadhaa?
Yes, hata sio kwa miaka kadhaa, nilipanga labda nyimbo moja mbili ni enjoy kwa sababu it's something that I've always wanted to do.
Okay.
Yes.
Okay, sawa.
Unaonaje baada ya kuingia kwenye muziki sasa?
It's fun, it's fun.
Unahisi?
I accomplished what I wanted. You understand? Unajua kila mtu katika maisha anapewa chance ya kufanya kile ambacho unajisikia kukifanya, especially if it's a hobby and when you do it and you're happy with it, then that's you.
Yeah. Yes. Okay. Ricky?
Jamani,
Sawa, na la mwisho ya Hamisa.
yeah.
Hamisa Mobetto ni star. Mama yake ni celebrity pia. Si ndio?